Za kijinga naongea. Kwa sababu mimi hakuna kitu na kiescape kama kitu fake. Ukiwa kwenye hii game ya product, usipokuwa unazingatia au unachukulia poa tu kama biashara ili upate riziki, utajikuta unasababisha madhara makubwa ambayo yasiokuwa na faida. Lakini pia mbali ya kutokuwa na faida, ukishakuwa na huruma huwezi kuleta product fake ambayo inaenda kumharibu mtu muonekano wake mzima wa uso. Cha kwanza. Lakini na cha pili, kwa nini nasema hawezi kuthubutu kunitaja kwenye mambo yao? Sifa yangu kubwa ya tumeriki yangu, tumeriki Walsha, sifa yake kubwa ni kutibu na sio kuharibu. Lakini la pili, nishamkanya mdogo wangu na kijini chake nimemwandalia, asije akasubutu. Niffer mdogo wangu, usisubutu kuniingilia kwenye sekta yangu. Lakini namuelewa yeye kama Niffer, yeye ni mpambanaji. Unajua vita ya uchumi ni kubwa kuliko vita yoyote ile. Kwa hiyo mtu anapojaribu kuzungumzia bidhaa yake ambayo ametia pesa yake ili iende sokoni, sometimes anaweza kaponyoka pasipo yeye kujua kaponyoka. Mimi naweza nikawa upande wa Niffer au naweza nikawa upande wa watu wengine ambao wanalalamika kwa nini Niffer kafanya hivi. Lakini simsupport mtu yoyote yule. Simsupport mtu anaye crush biashara ya mtu, simsupport mtu anayelalamika fulani ka crush biashara yangu. Wote nita base side ambayo Niffer yuko sahihi au hayuko sahihi kwa kila mtu anapochukulia yeye alivyochukulia yeye. Kwa mimi binafsi yeye, unajua unapokuwa na product, usinione mimi napandaga kule kwenye ngazi nachanganyikiwa jamani, mzigo ni mkubwa, sijui nani anakuja kuchukua, sijui nani anakuja kununua. Sawa na uhakika na product yangu, lakini ziko pale hazijauzika. Kwa hiyo sometimes unaweza ukajikuta umeropoka kitu, kumbe kwa wengine sio afya, yaani hakina afya kwao. Kwa hiyo kwa yeye namwambia aendelee kupambana, asisikilize la mtu, asisikilize chochote. Lakini pia kwa wale ambao wanatajwa wao, na wao waangalie ni engo gani wanaweza kumbutua Niffer ili atoke kwenye reli. Yaani hapo ni win-win situation. Yaani kama Niffer anahisi anawabutua, basi na wao watafute ni jinsi gani watambutua. Yaani kila mmoja, yaani kugawana ile majengo. Yaani wewe unaenda huku, mimi naenda huku. Yaani unapata hasara na mimi napata hasara. Yaani hiyo ndo vita yangu. Mimi kwa mfano mtu akaja akaingia,
Ila sio engo ya Mama P.
Mimi akaingia engo yangu. Yaani mtu yoyote kwa mfano, sio yeye tu mdogo wangu. Yaani kwa mfano mtu yoyote akaingia engo yangu. Sasa naangalia hii vita niimalizeje? Lazima nipambane, niingie kwenye engo yake na yeye lose control kama alivyo nitikisa mimi, kwa sababu dogo katikisa ujue watu. Watu wazima kawatikisa ujue. Kwa sasa ile sio dogo. Kwa hiyo kama kashawatikisa watu wazima, na wale watu wazima sasa, la, mtoto mdogo huyu ngoja. Wakae chini jamani, oya. Tunafanyaje huyu mtoto mbona kama anatupanda kichwani, na unampiga na vitu vyake. Kwa hiyo lazima kwenye vita kila mmoja awe na silaha yake. Kwa hiyo mimi nawashauri watu wazima wenzangu, mashangazi, muwe na silaha zenu za kumpiga huyu dogo. Msikae kizembe. Akiwapiga na nyinyi mnampiga. Yaani mpigane jamani. Mpigane afu mchezo tutajua sisi sasa majaji wa Insta tutachagua nani mshindi. Kwa hiyo dogo, pambana mwanangu. Endelea kupambana, mama aishi na wewe mwenyewe uishi. Mashangazi mliopigwa na nyie mpigeni dogo, tutajua mshindi nani na mimi ndio nitatangaza mshindi ni nani. Ole wake mtu aingie kwenye bidhaa yangu. Kijini kunta kinta.